Katikati tumekuwa na changamoto na vijana wetu wa bajaji, changamoto na vijana wa daladala, changamoto na vijana wa bodaboda, kwa sababu wanagombania kupita katikati ya lami ya mji na malori makubwa na mabasi makubwa yametuletea changamoto. Tunaomba Iringa bypass ikamilike. Ndugu zangu, yupo waziri wa maji hapa Juma Aweso ndani ya manispaa ya Iringa. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru wewe na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sisi Iringa tunapata maji kwa zaidi ya 90%. Tumevuka hata ile ya ilani ambayo tumeelekezwa. Ndani ya manispaa Iringa maji mengine tumeanza kupeleka hadi majimbo mengine. Tuna changamoto chache ambazo zimebaki pembezoni, lakini tunaamini utatuletea maji katika mtaa wetu wa Ugele. Tunaendelea kupeleka maji katika mtaa wa Mibata na Msisina. Huko ndiko tuna changamoto za maji. Nishati ya umeme Iringa tupo safi. Umeme Iringa unapatikana. Tulikuwa na mitaa 16 wakati tunaingia haijapata umeme. Mpaka ninapoongea tumebakiza mitaa 6 tu ambayo haijakamilika umeme. Nayo ni Ugele, tumebakiza Mtalagala, tumebakiza Msisina, tumebakiza Machinjio ya Kagilielo, tumebakiza mtaa wa Mosi kata ya Kitulu, tumebakiza na Ulonge. Na hiyo nimeongea na waziri wa nishati, kuna mpango maalum unafanyika ndugu zangu wana Iringa, naona tutakamilisha kabisa masuala ya umeme. Ndugu zangu, viwanda na biashara na makundi maalum. Tuna changamoto ya wafanyabiashara katika mji wetu. Wafanyabiashara wakati na wakubwa, lakini tuna wafanyabiashara wadogodogo wa machinga katika soko la machinga Mlandege. Tulifanya operation nzuri sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana machinga wa Iringa. Ni machinga ambao akili zao ziko vizuri sana. Afya zao za akili ziko vizuri sana. Vijana hao waliondoka kwa hiari wakaenda Mlandege kwenye soko ambalo tuliwapangia wakakae. Lakini pale palikuwa na changamoto kubwa. Nichukue fursa hii kumshukuru mneki pia wa Chama cha Mapinduzi, ambaye yeye baada ya kuona Mlandege pana changamoto, hatukuwa na vyoo na hatukuwa na banda, alitoa milioni 100 kutusaidia katika eneo lile. Na sasa alipokuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana Agosti, alituahidi atatupa milioni 700 kwa ajili ya kuboresha maeneo ya machinga. Habari njema ndugu zangu wa machinga ni hii hapa. Zile milioni 700 mbungeni tutakwenda kumalizia bajeti mwezi huu wa 6. Nimeongea na waziri wa fedha, anasema kuanzia mwezi wa 7 tuanze kutegemea Machinga Complex itakuwa kama machinga zingine zote zilizoko duniani na huko mbele mbele. Kwa hiyo milioni 700 tutaletewa. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno haya, nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna barabara ambazo zinasimamiwa na TANROADS na tuna TARURA. Ipo barabara hii uliokuja nayo hii. Hii ni Tunundu Iringa, ni kilomita 70, usanifu umefanyika. Iko kwenye ilani zaidi ya miaka 30. Tuliomba kujenga kwa kiwango cha lami. Tunaomba kwa sababu ule mpunga aliyosema Mheshimiwa Lukuvi wote unalisha Dodoma, unalisha Iringa na sehemu zote, unatokea Pawaga. Tunaomba barabara hii iwekwe kwa kiwango cha lami. Na kama vipi hata kwenda kwa asilimia 10-10 tu, sio zote. Tuanze 10-10, mpunga uendelee kuja mjini na Dodoma, katibu mkuu utakukuta huko huko. Ndugu zangu, mambo mengine ni TASAF. Manispaa Iringa wazee tumeendelea kuwapa TASAF kama kawaida, hakuna mahali tulipoailisha. Lakini ndugu zangu, vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, mwaka wa kwanza chini ya mstahiki meya makini kabisa wa manispaa Iringa Ibrahim Mwangwada alitoa milioni 400 na kwa usimamizi wa waheshimiwa madiwani kwenye vikundi vyetu. Mwaka unaofuatia wa Mama Samia, manispaa imetoa milioni 380 kwa ajili ya vikundi. Sasa hivi tunasubiri utaratibu mpya ambao serikali imestopisha. Ndugu zangu, manispaa Iringa tunafungua utalii kusini. Sisi ndio lango la utalii kusini. Ndio maana tumeletewa bilioni 40 kwa ajili ya kujenga uwanja wa Nduli. Mgeni rasmi umeutembelea, umeuona. Tunashukuru kwa maneno uliyosema pale. Tunaamini kabisa ujio wako umekuja na neema. Mandege makubwa makubwa yataanza kutua pale kwa sababu uwanja ule unakwenda kukamilika. Asante sana.
Kihesa Kilolo kituo cha utalii kitakamilika kuanzia baada ya wiki 2 watatangaza tenda, tunajenga kituo chetu cha utalii kwa ajili ya kukaribisha utalii. Barabara ya kilomita 104 kuanzia Samora mpaka Msembe Getini tayari tumepata fedha, Mama Samia Suluhu Hassan ametupa kwa ajili ya kuanza kujenga barabara ile kwa kiwango cha lami. Wanangu wana Iringa mjiandae. Lakini serikali hii kupitia miradi ya TACT ambayo ni miradi ya kuimarisha miji, wanakwenda kutujengea barabara katika mto wa Ipogoro ambaye itakatiza Isakalilo Kitwilu kwa takribani bilioni 6 na wataunganisha na lami zake. Iringa tunakwenda kuwa jiji la maana sana. Ndugu zangu, katika TACT tutakuwa na package nyingine ya kilomita za lami 4 ambazo zitasambazwa ndani ya manispaa ya Iringa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mama Samia hakutuacha watu wa Iringa katika kuangalia watumishi wa umma. Watumishi wa umma waliopandishiwa madaraja ndani ya manispaa ya Iringa ni zaidi ya 500. Kwa hiyo ndugu zangu, na mishahara, na katika hizo hela tulizoletewa bilioni 38, mwaka wa kwanza bilioni 26 ni mishahara, na mwaka wa pili bilioni 36, bilioni 29 ilikuwa ni mishahara na mafao ya wafanyakazi. Sisi tuna watumishi wa kutosha kabisa ndani ya manispaa ya Iringa, wakiwepo walimu, wakiwepo madaktari, na hospitali yetu ya mkoa imekamilika. Mkienda pale mnaona tumeletewa madaktari bingwa kwa ajili ya dialysis, kusafisha figo, lakini na viungo bandia tunafanyiwa pale. Uongo ukweli? Karibuni sana, na wodi la kujifungulia yote vimekamilika. Ndugu zangu, tuna mengi ya kusema. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kama ilivyo kawaida ya mbunge wenu, nitakuja kata kwa kata, tutaonyeshana safari hii, tutakimbia mchaka mchaka, tutaonyeshana ile shule niliyosema tumewajengea kwa milioni 70 Isakalilo hii hapa, hospitali hii hapa, kila kitu lami, tutapita kuanzia tarehe 1 ziara kata kwa kata. Asante sana, karibu sana Katibu Mkuu.
CCM oye! Mbunge wetu safi! Nani kama Jesca? Mfagilieni basi kidogo. Wawa. Asante sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu hili la Iringa mjini, tunakushukuru sana kwa salamu zako hizo. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa mstahiki meya ndugu yangu Ibrahim Ngwada, tunaye hapa. Lakini sasa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mkuu wetu wa mkoa, naye si mwingine Comrade Halima Omari Dendego, ili aweze kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Iringa. Ndugu yangu Comrade Halima, kwa heshima na taazima, karibu sana.
CCM oye! Iringa oye! Chongolo oye! Wana Iringa mpo? Mama Samia oye! Sauti imekauka, tumeupiga mwingi. Mheshimiwa sana mgeni rasmi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo, pamoja na viongozi wote wa kitaifa ulioambatana nao, natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri, viongozi wote ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa mpaka kwenye vitongoji, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumekupokea Mheshimiwa mgeni rasmi tarehe 26 katika mkoa wetu wa Iringa. Mpaka leo tuko salama, tumepita na wewe kwenye majimbo yote, halmashauri zote, na leo tunahitimisha hapa manispaa. Tunakupongeza na kukushukuru kututembelea, sababu kufika kwako umeweza kuona harakati zetu na juhudi zetu za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na mipango mingine ya maendeleo ambayo taifa hili limejiwekea, lakini pia kupitia maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotoa wakati akihutubia Bunge la 12 pale mjini Dodoma tarehe 22 Aprili 2021. Kupitia ziara yako umeweza kutupongeza tulipofanya vizuri, umeweza kuweka msisitizo, umekemea, umetoa maagizo, na sisi tukuhakikishie yote tutayatekeleza. Iringa yoe! Ndugu Katibu Mkuu, mkoa wa Iringa uko salama, watu pamoja na mali zao, lakini na usalama wa chakula Iringa upo. Sisi miaka yote kwa juhudi za wananchi hawa wakitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tunazalisha chakula na ziada. Tunalisha maeneo ya jirani, lakini na sisi wenyewe tunajiwekea akiba. Lakini vile vile tunaomba kupitia swala zima la kilimo na uzalishaji, tufikishie salamu kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi ni wafaidika wa ruzuku ya mbolea. Tumeweza kupata na tumeongeza matumizi ya mbolea kutoka tani 19,000 mpaka 32,000 katika msimu huu. Mbali na changamoto zilizotokea, kwa ubunifu wa viongozi tulioko katika mkoa, ndugu zetu wamepata mbolea na tuna uhakika uzalishaji utakuwa mkubwa, na tunaomba ufikishe salamu kwa kipenzi chetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia oye! Ndugu Katibu Mkuu, wananchi hawa kila mwaka wanaongeza kipato. Kianza milioni 3.5 2015, sasa wastani wa pato la mwananchi wa Iringa ni milioni 428,000 kwa mwaka. Ni mkoa wa pili kutoka Dar es Salaam. Kwa kweli ni kazi kubwa na ni juhudi zao wenyewe wanazozifanya. Tunazidi kuwahimiza, kuwawekea mazingira bora, waendelee kuzalisha kwa wingi, waongeze kipato kwa wingi ili maisha yaendelee kuimarika. Wanairinga oye! Lakini wastani la pato pia la 23. Na hizo zote ni juhudi katika uzalishaji wa mazao ya misitu, mashamba makubwa ya chai na kazi inaendelea. Ndugu Katibu Mkuu, hatuko nyuma katika kukusanya mapato mpaka kota ya tatu. Kwa upande wa halmashauri tumekusanya kwa wastani wa asilimia 74, TRA 71.2, na kazi inaendelea kwa kota ya 4 iliyopita. Ni kuhakikishie tukifika mwisho tarehe 30 mwezi wa 6 tutakuwa tumetimiza malengo tuliyojiwekea. Iringa oye! Ndugu Katibu Mkuu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 6. Wabunge wamesema sana katika maeneo yote, mko vile vile kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Iringa oye! Tanzania oye! Tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali ya elimu, afya, maji, barabara, kilimo, umeme pamoja na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Umepita maeneo yote ndugu Katibu Mkuu, umeona utekelezaji wa miradi hii na kasi kubwa inayoendelea. Fedha ni nyingi na nikiamua nisiseme hapa ndugu Katibu Mkuu tutakesha. Lakini wewe mwenyewe umetoka sasa hivi airport bilioni 63.5. Tumeenda Pawaga bilioni 55.6. Tumeenda kwenye swala zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi bilioni 8.9 kupitia TASAF. Elimu bila malipo bilioni 9.5. Ni nyingi kweli kweli. Lakini nikija kwenye swala la maji, miradi zaidi ya bilioni 57 inaendelea na Mheshimiwa Waziri yuko hapa atasema vizuri. Lengo letu sisi ikifika mwaka huu Disemba tuandike historia. Umeme pia mwaka huu Disemba tuandike historia. Miundombinu ya barabara mengi umeisema na umeahidi ndugu Katibu Mkuu, utakuja kuisemea wewe sababu tumeshajipanga sawa sawa. Iringa oye! Kwa namna ya kipekee kabisa naomba wananchi hao wajue kazi kubwa ulizofanya wakati tunatembea. Tukushukuru sana. Tukianzia na wilaya yetu ya Mufindi, chama na serikali wote tumefaidika. Wale viongozi wa mashina watakumbuka ahadi ya pikipiki 16, mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya kujenga uzio wa nyumba ya katibu. Lakini tumepewa vifaranga vya samaki 20,000, tunaenda kupanda Masaka na tayari 3,000 tumeshapanda, na baada ya ziara tutaenda kufanya hivyo. Matanki mawili, kila tanki moja lita 10,000, ili ndugu zetu wa Hambingeto waanze kupata maji sasa wakati mradi unaendelea kutekelezwa. Tumepokea shilingi 500,000 kwa ajili ya kuimarisha choo katika mji wetu wa pale Ilula.
Katika soko la nyanya linalojulikana kama soko la Tasafu. Lakini barabara hizi ambazo umesema unazibeba mwenyewe, barabara ya rami kina Iringa Ruaha National Park, ahidi milioni 225 kituo cha afya cha Nalumbu zitakuja. Nani kama katibu mkuu? Lakini ulisema ndani ya muda mfupi tutapokea waheshimiwa mawaziri kwa ajili ya mfereji wetu wa umwagiliaji. Yote hayo bypass tumeisikia. Sawa. Bypass pia tumeisikia leo imesemwa. Airport tumeisikia imesemwa. Lakini ndugu zangu, mpaka hapa nimesimama tuna ambulance 6 na magari 3 ya utawala. Nani kama katibu mkuu? Lakini ulitupa maelekezo na maagizo mbalimbali. Kwa kifupi, maelekezo yako na maagizo yako yale ya muda mfupi yameshatekelezwa ndani ya 100%. Mganga ameshaenda Ifingo, umeme umeshaenda makamilishaji wa zahanati. Ndugu katibu mkuu, umefuata, tutayatekeleza. Lakini kazi nzuri zinaenda Iringa, na mimi nisiwe mnyimi wa fadhila. Nikushukuru wewe, nikishukuru chama changu cha Mapinduzi. Niwashukuru wananchi wote wa Iringa kwa ushirikiano wa dini na taasisi mbalimbali, machifu na viongozi wa mila. Niwashukuru wasaidizi wangu wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kama siasa yetu Sophia Mjema, kwa heshima na taazima, karibu wa CCM.
CCM oye! Iringa, Daniel Chongolo oye! Kamwene, nikushukuru kwa kupata mkoa wa Iringa kwa jinsi walivyotualika vizuri, walivyotukaribisha na hasa wananchi walivyoweza kujitokeza leo. Hongereni sana. Hongereni sana. Ndugu Katibu Mkuu, kwanza kabisa toka tulivyokuja kwa nderemo, hoi hoi na vifijo, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kwa wingi, na hii ni kuonyesha mapenzi makubwa na chama chenu, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama kikubwa katika bara la Afrika na hapa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, kwenye mashina umetatua mambo mengi sana, mengine umeyafanya papo kwa papo, mengine umeyachukua, na hii yote ni kwa sababu tumekuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi inaendelea. CCM oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, naomba niseme jambo moja ambalo wakati uko kwenye ziara huku kwenye majimbo tulikuta, na leo pia mbunge wa jimbo amelielezea, na halmashauri ambayo imegawanywa kwa 4 4 2, 4 kwa kina mama, 4 kwa. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba wananchi wa mama, lakini ni kwa sababu lilikuwa kuna changamoto ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Naomba niwahakikishie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwenye umaskini. CCM oye! CCM oye! Utaratibu huo utarudi kwa uzuri zaidi kuhakikisha kila mwananchi ambaye anatakiwa apate mkopo ule. Bila kuwaagizeni upande wa halmashauri kwa makini. Wakurugenzi, tengenezeni utaratibu wa kuwasaidia wananchi waweze kutambua mfumo wa kujaza fomu zile ili waweze kupata mikopo. Wengi wao hawajui jinsi ya kuendelea kutafuta ule mfumo na kuingia kwenye mfumo ili aweze kuwa na vigezo vya kuweza kupata mikopo hiyo. Wakurugenzi, wekeni maeneo maalum, wekeni wataalamu maalum waweze kuwasaidia wananchi ili kila mmoja mkopo hii itakaporudi Kila mmoja aweze kufanikiwa. CCM oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, nataka kumalizia. Naomba nimalizie kwa kusema Chama cha Mapinduzi na wanachama wake wote ndio tunaoeneza chama chetu. Kila mmoja kwa nafasi yake na eneo lake, kama wewe ni mwanachama, ndio tunaoeneza Chama cha Mapinduzi, ndio tunaoelezea itikadi, sera za Chama cha Mapinduzi. Na leo mmeona tumekuja kuungwa mkono katika mkoa wenu huu. Ndugu zetu wa kutoka Geita, yuko mbunge hapa Msukuma, amekuja naye kueneza. Tunaye ndugu yetu kutoka Dodoma, ndugu yetu Kibajaji, naye amekuja kueneza. Katibu wa kutoka Njombe, mawaziri wote tunaeneza Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanachama, naomba mjue chama chenu kiko vizuri sana. Chama hiki kimejipanga vizuri sana, na hakuna shaka kila mradi ambao umepangwa chini ya mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan utafanyika. Na sisi wasaidizi wake katika chama, mimi nikiwa katibu wa itikadi na uenezi, hapa hakuna jambo litakalosimama katika kupiga debe na kuhakikisha chama kinaendelea kujitangaza, kueneza siasa zake na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwepo na tunaendelea kuleta maendeleo. CCM oye! CCM oye! Hakuna linaloshindikana. Pamoja na sisi tunaendelea kuzunguka na kuhakikisha maendeleo haya yapo, chama chetu kina uhai, lakini pia kuona wanachama wanaingia sana katika chama CCM oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, mimi narudi tena kuwashukuru sana wana Iringa. Nimshukuru sana kabisa ambaye ni mwanamama hodari. Na hii mnaona Chama cha Mapinduzi kinavyoangalia watu katika nyanja zao zote. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, wote kabisa wako katika kufanya kazi. Nimshukuru sana kabisa wetu, nishukuru makamisa wa wilaya, nishukuru viongozi wote wa mkoa ambapo tumefanya kazi pamoja. Tuko pamoja, tutaendelea kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa, chama dume, chama ambacho kina nguvu katika nchi hii na katika Afrika. CCM oye! CCM oye! Mwenyekiti wenu yuko makini, yuko timamu, na sisi tutahakikisha kila mmoja wetu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi atembee kifua mbele, ahakikishe anaendelea kukisemea, anaendelea kuisemea chama, anaendelea kumsemea mwenyekiti, anaendelea kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Asanteni sana.
Tunakushukuru sana ndugu yetu Sophia Mjema kwa nasaha zako fupi lakini ni nzuri sana. CCM oye! Chongolo safi! Samia oye! Nani kama Samia? Asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu, naomba nichukue nafasi hii niweze kumkaribisha katibu wa organization ndugu yetu Isa Gavu ili aweze kutoa salamu fupi kutoka idara ya organization. Ndugu yangu Isa Gavu, karibu sana. Baba, baba, baba.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Samia oye! Dr. Kinana oye! Dr. Mwinyi oye!
Chief Chongolo oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa meza kuu, mabibi na mabwana, habari za jioni. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, salama, utulivu, upendo, mshikamano na umoja wenu. Nina hakika mazumba chama chetu na serikali zote mbili ni wajibu wa kwenda kutafuta majibu, na zipo baadhi majawabu tayari yamepatikana. Ninachowasihi na kuwaomba wanachama na wananchi wenzangu wa mkoa wa Iringa, tuendelee kuwa tulivu, tutunze amani ya nchi yetu, tuendelee kuwa wamoja, tushikamane kwa kutambua harakati za mchakato wa maendeleo ni kitu endelevu na sisi lazima tukumbuke hilo. Tukidhibiti mwanya wa kuto kuharibikiwa, maana yake wenzetu wataendelea kusalia kutusubiria, kutusubiria na kutusubiria. Kwa hiyo ni wajibu kwa faida ya taifa letu na kukiimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Tunakushukuru, asante sana. Sasa ndugu katibu mkuu, naomba nichukue fursa hii nimlete ndugu yetu Makabila ili aweze kutumbuiza kwa muda wa dakika 3. Makabila ndani ya stage dakika 3. Samahani. CCM oye! Samahani, tulikuwa tumewalika watu wawili. Naomba nimlete kwenu Msagasumu. Msagasumu dakika 3 tafadhali.
DJ twende, DJ twende, DJ twende. Twende basi, twende, twende, twende. Woyo, woyo, woyo. Twende, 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 twende. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Yani tunakupongeza rais wetu Mama Samia Suluhu kwa haya ulotufanyia. Tanzania yetu imebadilika. Twende soko. Tanzania kama Ulaya. Tanzania kama Amerika. Twende. Tanzania kama Ulaya. Twende. Tanzania kama twende sema. Mama Samia mashine. Twende. Chongolo mashine. Twende. Wazee wa CCM kwa Mama Samia. Kofi moja. Piga kofi moja kwa najikubali. Piga makofi mengi kama penda CCM. Twende, twende, twende. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Twende, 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 twende. Sema woyo, woyo, woyo. Tunakupongeza rais wetu Mama Samia Suluhu kwa haya unatufanyia. Tanzania yetu imebadilika. Flyover tunajivunia, reli mpya tunajivunia, barabara zisizopitika leo zinapitika. Sema, sema Tanzania kama Ulaya. Twende. Tanzania kama Amerika. Twende. Tanzania kama Ulaya. Twende. Tanzania. Twende, piga makofi, piga tena, piga. Sema okay, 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 okay.
Tunakushukuru sana, asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asanteni sana.
Tunakushukuru, asante sana. Karibu wakati mwingine, tunakupenda. CCM oye! Msaga Sumu oye!
Samia oye! Nani kama Samia? Chongolo safi! Asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu, naomba nichukue nafasi Chama cha Mapinduzi mkoa na kuendelea na ratiba. Karibu sana mwenyekiti.
Dr. Samia Suluhu Hassan akiongea mwenyekiti unatulia. Nikiwaambia wataweza kweli, mnajibu wao wapi? Tumejipanga. Sawa eh? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wataweza kweli? Ndugu katibu mkuu, muda unakimbia kweli kweli. Kwa hiyo kabla sijatoa maneno mafupi ya kukaribisha ndugu katibu mkuu ongee na hadhara hii, naomba nitumie dakika walau mbili mbili kuwakaribisha wageni wetu waliotutembelea, angalau watusalimie na watoe ujumbe uweze kufika, ujumbe unaoonyesha kwamba sisi tunajibu kwa vitendo. Na bila kupoteza muda nitaanza na ndugu yetu Ali Bananga kutoka Arusha. Karibu uje uongee na Wanairinga uwasalimie. Ali Bananga oye!
Vimba CCM vimba. Mheshimiwa Katibu Mkuu na meza kuu, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika pita pita zangu nilisikia habari ya kiongozi mmoja ambaye sitamtaja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akibeza mchango wa Mneki kwa machinga. Akazungumza katika mkutano kwa maneno makali, maridhiano, kama ambavyo rais wetu ametuelekeza na siasa zinavyokwenda. Lakini narudia kusema, hatutatazama wakisema vibaya kuhusu chama chetu tukanyamaza. Hatutasimama wakisema vibaya kuhusu viongozi wetu tukanyamaza. Tutalinda viongozi wetu, tutalinda na chama chetu, mambo mazuri kwa jamii. Hata kule Arusha kuna kizaazaa mmoja alichukia kwa sababu mtumishi mmoja wa Mungu alitoa milioni 100 kwa machinga wa soko fulani pale Arusha. Haya ni mazoea yao. Sasa tunauliza, wanawatetea wanyonge gani kama wanyonge wakisaidia na wao wanakasirika? Maana yake hawa hawajui hata wanalolitaka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunarudia, wakisema mbaa na sisi tutaweka mbaa, kwa sababu huo ustaarabu wa kuvumiliana. Wanaendelea kutukana viongozi wetu na chama chetu, na sisi tunasema, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ustaarabu huo sasa tunaweka mfukoni kwa muda, neno juu ya neno. Sisi na wao ni hapa kwa hapa, kama tonge na nyama, yani mshambuliaji na beki. CCM oye! Weka bwana, bwana, wamekaa.
Haya, mmemsikia Ali Bananga eh? Hapo vipi? Haya, sasa tumsikilize Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Msukuma, njoo ufikishe ujumbe.
Mnanisikiliza au mnachati? Mbona siwaelewi? Iringa oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwanza nakushukuru sana. Kabla sijazungumza, naomba nitoe ushuhuda mchache kwenye uwanja wa nyumbani. Napigana vita na mafisadi. Nilifanyiwa firigisu ya kufukuzwa kwenye chama changu. Nakumbuka sana, naomba nivue na kofia. Wewe ndo ulikuja kuninusuru. Nakushukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Inawezekana kwenye kikao mpaka saa 9 usiku ukanirudisha, na leo ndo Msukuma ninayesimama kushukuru, kwa sababu katika pitapita zangu nimeambiwa wewe huku ndo nyumbani. Tena sasa hivi mimi ni daktari. Nimeambiwa wewe umetokea hapa. Sasa kwa kweli wana Iringa mna bahati kubwa sana. Sisi wenyewe kutoka kanda ya Ziwa Tunampenda sana katibu mkuu wetu. Iringa oye! Lakini ushuhuda wa pili, wakati nikipanda cheo kutoka mwenyekiti wa halmashauri kwenda mwenyekiti wa mkoa, na wenyewe mkoa tena serikalini walikuwa wananipiga vita. Unaona Mungu alivyo ajabu. Chama changu kikamtuma mzee Rukufu, hebu simama mzee wangu, huyu ni mzee wangu kwenye siasa, akanisaidia mpaka nikashinda. Hongereni sana wana katibu mkuu. Naomba nizungumze, sitakuwa mbali sana. Busara kubwa sana. Mimi nimekuwemo bungeni na Peter Msigwa, ninamfahamu sana na ni mshikaji, na najua niliwahi kumwambia kule bungeni ashughulike na nyanya, mambo ya maendeleo yana wenyewe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kiukweli hatutakuwa wapole kiasi hicho. Naona kama wenzetu upole wetu wanataka kuutumia vibaya. Najua hata hapa niliangalia kwenye kilipu wanasema madiwani hawafanyi kazi, halmashauri imetelekezwa. Hivi miradi yote hii inayosomwa hapa, fanyeni kazi. Tuna miaka mitatu, acheni tuwaonyeshe. Wao walizoea kupauka pauka, sisi hatufai. Eti ni wabunge wa kupiga makofi. Kweli tunafanana na wapiga makofi hivi? Mniambia, nimepita pale nimeona. Ukiambiwa kazi inaendelea mwana Iringa, kaa mkao wa kula, Boeing zitue hapa, maendeleo yaende chapu chapu. Tukianza kusikiliza wapiga majungu, wenzetu hawana cha kupoteza. Katibu mkuu, walikuwa wanalalamika mikutano ya hadhara, na sisi tunamaliza bunge tunarudi majimboni. Ni jino kwa jino, hakuna mdhaifu hapa. Ni jino kwa jino, hamna mdhaifu, tutajesa. Kila mahala rais kafanya kazi. Waacheni waseme. Mheshimiwa Katibu Mkuu, walikuja na sera ya katiba mpya. Rais amewaambia haya, tuanze mchakato. Hawataki kuingia kwenye kikao kujadili mchakato. Wakiitwa mkutano wa vyama hawaendi. Mheshimiwa, katiba ni sawa na mimba, unailea miezi 9, haizaliwi leo peke yake. Wakubali waingie. CCM oye! Kuna mdhaifu. Na nyinyi ndugu zangu wana Iringa na wanachadema mlioko hapa, someni hiyo katiba wanayotaka ipitishwe, isiwe ya kulenga vyama tu, isiwe ya kulenga vyeo, ilenge na wakulima wa nyanya ambao CCM leo inawapelekea mabilioni huko vijijini na watu bado wanaendelea daraja la Busisi lilikuwa 20%, ilikuwa Makutupora, leo mpaka wingi pamoja na sisi. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kumalizia, nataka nikwambie mimi ni chifu, lakini mimi sivai uniform kama Chifu Mkwawa. Nataka nikuhakikishie, mimi nawajua hawa ni washikaji. Tunatumiana message. Tunatumiana message Katibu Mkuu na hawa wote, nakwambia hivi, kufika 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wanagawana magita, wanagawana waya wa magita. Sasa hivi kuna jeshi la anga na kuna jeshi la nchi kavu la kina Msigwa. Nataka nikwambie, kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network. Au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki, tulieni, msiwaadae wa Tanzania. Na rais wetu kakubali mlichokuwa mnakiriria mikutano ya hadhara. Tena katibu mkuu, sijawahi kuona mimi toka niwe kiongozi mikutano ya hadhara na polisi juu walinde, halafu wanasimama wanatukana polisi. Hey, mimi ningepewa urais hata wiki, hey, tungerudi kule kule. Haiwezekani. Maana yake tumewapa uhuru, lakini bado wanatupiga maneno. Nikushukuru sana katibu mkuu kwa kunipa nafasi, na mimi nikuombe katibu mkuu, niko tayari kwenda popote. Mimi ni mneki wa taifa na Wanairinga walinichagua. Hii ni puliambo kifuatacho. Mwambie Msigwa afungue mdomo niachie message. Mimi nitapiga bungeni kule. Mwaweja sana.
Haya, haya, haya. Tumemwelewa Msukuma? Semeni tumemwelewa. Nisikilizeni mimi.
Nikiwauliza tumemwelewa, semeni tumemwelewa. Tumemwelewa Msukuma? Wataweza kweli? Mnaokumbuka tumejipanga wachache. Wataweza? Unainuka hivi. Ah bwana. CCM oye! Sasa tumsikilize Mheshimiwa Lusinde almaarufu Kibajaji.
CCM oye! Bwana we.
Mzigo uelewe, mzigo umezidi bodi, ndio maana wamefunga kitambaa chekundu.
Chama kinacholeta maendeleo ni kimoja.
Na kwa kuwa mwenyekiti wenu wa chama ameshasema mahali pa kupeleka shida ni kwa Dr. Samia, niombe sasa mwenyekiti wa Chadema wa mkoa huu, mahala pa kupeleka shida zako ni kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Iringa. Haya ni maelekezo ya mwamba. Niombe sasa mwenyekiti wa Chadema wa wilaya, shida zako zote peleka kwa Saidi Rubea, mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Na mwenyekiti wa CCM wa tawi wa Chadema peleka kwa mwenyekiti wa CCM wa tawi. Hao ndio wenye dhamana ya kushughulikia shida za wananchi. CCM oye! Niseme nisiseme? Mwisho, kabla hatujasimika mtalimbo leo hapa, ndugu katibu mkuu, tunapowaambia vijana kwamba CCM imetoa nchi hii mbali, kuna vijana wanasahau. Ndugu zangu, miaka 20 30 iliyopita Tanzania haikuwa hivi, Iringa haikuwa hivi. Ngoja niwakumbushe nyie vijana mliozaliwa sasa hivi, vijiji vyetu vyenye uwezo mkubwa vilikuwa vinamiliki lori moja kijiji kizima. Sisi pale tulikuwa na lori linaitwa Uchiwa. Hilo lori mpaka lori litakaporudi jioni. Dereva wa lori usipomheshimu akakuacha mjini, utakuwa unakusikia, utakaa ufike. Miongoni mwa watu wakubwa kwenye kijiji alikuwepo na dereva wa lori la kijiji. Ni vijana bado wadogo, mmevaa matisheti ya Manchester hapa, mnafikiri ndio mmefika. Nchi hii CCM imetoa mbali. Wakati huo wazee wa Iringa mtalikubalia, redio ilikuwa inamilikiwa na mwenyekiti wa kijiji na ilikuwa ina wizara mbili tu, wizara mbili, ilikuwa na external na wizara ya biashara, basi 277. Nataka niwaambie, nimeshuhudia kwa macho yangu pale Dodoma, ndugu katibu mkuu, alikuja Askofu Madinda na gari ndogo kwa mara ya kwanza mimi kuiona mwaka 80. Alipofika pale kulikuwa na harusi. Bibi mmoja akaanza kupiga vigelegele anaizunguka ile gari ndogo. Kumbe yule bibi alikuwa anaamini lori la kijiji limezaa ile gari. Anasema, kumbe lori lilikuwa na mimba, angalia katoto limezaa kazuri, anapiga vigelegele. Wenzake wakatoka wakamuunga mkono. Yule bibi alivyoizunguka ile pijo akachungulia chini pap, akaona ekisozi, akamwambia he, alafu cha kiume kitoto cha kiume. Nchi imetoka mbali. Niseme nisiseme? Nchi hii imetoka mbali, msione vinang'aa, kuna watu wameipambania. Chama hichi ndugu zangu ndo chama cha Nyerere, chama hichi ndo chama cha Mwinyi, chama hichi ndo cha Mkapa, chama hichi cha Jakaya, hichi chama cha Magufuli na sasa Samia. Piga makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Chama kina viongozi wanaotamkwa na kutamkika, watu walioipambania Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo ukiona maendeleo usifikiri kwa sababu kuna chama kingine nje ya Chama cha Mapinduzi hakuna maendeleo. Nataka niseme katibu mkuu, mimi ni mtetezi wa vijana, lakini tuna polisi wachache hawatutendei haki. Lazima mimi niseme, uongo kweli? Jamani, niseme nisiseme? Matatizo ya vijana tuyaseme sisi CCM, tusingoje waje waseme wapinzani. Mimi nikuombe sana katibu mkuu, RPC atembelee vituo vyote vya polisi vya wilaya. Kuna polisi wameweka mapikipiki ya vijana bila sababu, bila sababu, bila sababu. Pikipiki iliyoshiriki kwenye mauaji sawa ikae kituoni. Pikipiki iliyoshiriki kwenye wizi sawa ikae kituoni. Lakini Saitimila unaweka pikipiki wiki, haiwezekani, haiwezekani. Sisi tuna dhamana, lazima tuwasemee vijana wetu. Nenda utembelee RPC uulize hizi pikipiki zina kesi gani, utashangaa. Vituo vyetu vinamiliki pikipiki 100, 200, zinafanya nini kituoni? Wapeni vijana wakafanye kazi. Acheni mambo haya. Acheni mambo haya. Kwa hiyo ndugu katibu mkuu, mimi nimewasemea vijana, nafahamu tuna uongozi mzuri, Lakini wachache wasituvuruge, wasituvurugie. Twende tufanye kazi kama rais anavyoagiza. La mwisho, naomba sasa kamata mkono, weka nafasi kidogo, usije ukamuumiza. Leo tunataka kupiga mtalimbo chini, mbele hawaendi, nyuma hawaendi, kudadadeki. Kamata mtalimbo, kamata, sema tap, kamata, kamata na mkono wa pili, inua juu, haya choma, kudadadeki, hawainuki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haya, bwana, wataweza kweli? Ndugu zangu, sasa tukae kwa utulivu. Nataka kumkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Naomba wenye viti wa wilaya mje tu hapo mpunge mkono waone. Nyinyi watatu njooni chap chap. Simameni tu hapo mpunge mkono waone.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu.
Oye! Njoo Kiwere, utaje jina tu wakujue kwamba mwenyekiti wa wapi tafadhali.
CCM oye! Chongolo oye! Kwa majina naitwa Constantino Teudosi Pangamwine Gonziro Ngomi Kivanga Mbafu Sidatu Mwakiwere.
Haya, hapo hapo mic hiyo pokea, pokea mic. Kavenuke dakika nusu.
CCM oye! Mama Samia oye! Chongolo oye! Naitwa George Peter Magelasaka Venuke, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mufindi. CCM oye!
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Comrade Chongolo safi! Basi karibu sana.
Wanawake ni wale wale, wanawake
Stahiki Meya, na wewe angalau tu useme jamani niko hapa. Njoo. Dakika moja.
hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi.
CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii. Asante sana. Lakini jambo la pili, ndugu katibu mkuu, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Wanairinga kuthibitisha yale yote ambayo alisema mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo, dada yetu Jesca Msambatavangu, ni kweli. Na sisi kama madiwani tunaotokana na Chama cha Mapinduzi tunajitahidi kwa 100% kuhakikisha kwamba tunasimamia kila lile ambalo linakuja hapa kwenye halmashauri yetu. Lakini jambo la pili, ndugu katibu mkuu, ambalo nilipokuwa nimekaa pale samani mwenyekiti, nilikuwa natamani nalo kulisema. Ndugu katibu mkuu, unaweza ukashangaa kidogo kwa sababu hapa tuko kwenye mkutano wako, lakini ukiangalia mabango unaona asasi, unaona na vitu hivi vinaonekana. Ni muhimu pia wananchi wafahamu kwa nini. Siku tatu nne zilizopita Chadema walifanya mkutano hapa. Mkutano wa 90% ulikuwa ni kumsema Asas. Fanya hapa kwenye halmashauri yetu. Katibu mkuu, mimi ndio mstahiki meya, ndio raia namba 1 na ndio kiongozi wao hawa. Sisi tunamshukuru Asasi kwa sababu sisi halmashauri ya manispaa ya Iringa tulikuwa hatuna milioni 200 ambazo yeye kawekeza pale kwenye mabanda ya machinga Mlandege. Wakati wa tatizo la corona, ndugu katibu mkuu, mimi nilikuwa mstahiki meya hapa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tulikuwa na tatizo kubwa sana la oxygen. Ilikuwa inatulazimu tuagize Dodoma, Dar es Salaam, chini ya mkuu wetu wa mkoa. 95% ya oxygen iliyokuwa inatumika kwa wagonjwa wa corona kwenye hospitali yetu ya mkoa alikuwa anafadhili Asas.
Hiyo haitoshi ndugu katibu mkuu, hapa Iringa tulikuwa na tatizo kubwa la vifo vya watoto njiti. Katujengea jengo la kisasa na vifaa vya kisasa vya kuhudumia watoto njiti kwenye hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo hawa wanakuja kumpa moyo ili asikate tamaa katika kutusaidia. Na mbele yako mimi kama kiongozi wa halmashauri niendelee kumuomba aendelee kuisaidia halmashauri ya manispaa ya Iringa. Asante sana.
CCM oye! Ndugu zangu, tulikuwa na ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tumezunguka majimbo yote, tumezunguka halmashauri zote. Changamoto zote ambazo katibu mkuu ameambiwa, zingine zimeshaanza kutatuliwa na zingine amezitolea maelezo namna ya kuzitatua. Lakini katibu mkuu ameshuhudia mwenyewe utekelezaji wa ilani ya CCM kwenye nyanza zote: maji, umeme, miundombinu, afya, elimu na shughuli za kijamii. Ameshuhudia jinsi fedha nyingi zinazoletwa kutoka kwa serikali ya CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata, wilaya mpaka hapa mkoani. Kusema ule ukweli, katibu mkuu, sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tumejipanga vizuri, hatuna matatizo, tunaendelea vizuri. Na kama walivyozungumza Msukuma, Kibajaji pamoja na Ali, hakuna tatizo lolote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zetu kama alivyosema mkuu wa organization kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tukiendelea kuwa na mshikamano kiasi hiki watasubiri sana. Hebu semeni watasubiri sana. Kwa maneno haya mafupi sasa niko tayari kumkaribisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tuwe watulivu, tumsikilize kwa makini. DJ weka mambo wakati katibu mkuu anakuja hapa. DJ.
Iringa oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana Iringa, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha jioni ya leo. Lakini mbili, niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi katika mkutano wetu huu wa kuhitimisha ziara ya siku 7 ndani ya mkoa huu wa Iringa. Asanteni sana. Niwashukuru viongozi wa dini, ona wazee wetu, machifu mkiongozwa na chifu wa pili, viongozi wa chama na serikali, wananchi kwa ujumla. Nianze kwa kuleta salamu za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye leo mapema sana asubuhi nikiwa Ruaha Mbuyuni, kamwambia Mheshimiwa Rais, leo ndio naenda wilayani Iringa kuhitimisha ziara ya siku 7 ndani ya mkoa wa Iringa. Akanituma salamu zake za dhati kwenu, amesema niwahakikishie anawapenda sana, yuko pamoja nanyi wana Iringa, na niwahakikishie kwa ahadi yake mwenyewe amesema yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303 yatatekelezwa moja baada ya lingine.
Amesema endeleeni kuunga mkono serikali anayoiongoza, endeleeni kuunga mkono chama ambacho yeye ndiye mwenyekiti wake, kwa sababu dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kuwaletea maendeleo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, mimi pamoja na wenzangu, wajumbe wenzangu wa secretariat wawili ambao ninaongozana nao, tunafanya ziara kwa sababu ya mambo makuu matatu. La kwanza ni kuja kusalimiana, kuwaona Watanzania, wana CCM na wananchi walioipa CCM ridhaa ya kuongoza Tanzania kwa kipindi hiki tunachoendelea nacho cha 2020 2025. Lakini mbili, tumekuja kuhimiza uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama kilichopewa dhamana ya kuongoza Tanzania, chama chenye historia na nchi hii, chama chenye serikali zinazotatua changamoto za wananchi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kutuasa kwamba bila CCM imara nchi yetu itayumba. Na kwa msingi huo, mimi nikiwa na dhamana ya mtendaji mkuu wa chama hiki, chama tawala, ninapita nchi nzima kufanya ziara kwa lengo la kuimarisha uhai wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Sababu ya tatu, chama hiki kilipewa dhamana ya kuongoza nchi kwa awamu nyingine 2020 kama nilivyosema mwanzo, 2025. Wakati kinaomba ridhaa kilinadi ilani ya uchaguzi. Ndani ya ilani ndio tulibeba ahadi zote za msingi za kutatua changamoto za mwananchi. Humo ndimo kwenye ahadi ya barabara, huko ndiko kwenye ahadi ya maji, huko ndiko kwenye ahadi ya pembejeo za kilimo, huko ndiko kwenye ahadi ya miundombinu pamoja na umeme na mengine mengi ya elimu, afya na yale ya msingi yanayohusu maisha yetu. Sasa kwa sababu tulipewa dhamana na sisi ndio tuliopewa dhamana ya kuongoza nchi, tukawapa kitabu serikali watekeleze. Kazi yetu ni lazima tusimamie, tufuatilie, tujiridhishe hatua kwa hatua yale tuliyoahidi kama yanatekelezwa kama tulivyoahidi. Ndio maana tumekuja ndani ya siku 7 tumepata muda wa kushuka chini mpaka kwenye ngazi ya kitongoji na kwenye ngazi ya shina ya chama chetu kwenda kuangalia namna miradi ya maendeleo inavyotekelezwa na fedha zinazoshushwa na serikali zinavyotumika katika kuleta matokeo ya utatuzi wa changamoto za wananchi. CCM oye! CCM oye! Sasa nianze. Kwa siku zote hizi tulizokaa hapa tumeona changamoto kwenye miundombinu zikiwemo barabara. Tukiwa Mufindi tumepita na kushuhudia ahadi ya ujenzi wa barabara kutoka Nyololo kwenda Mtwango, ahadi ambayo ilikuwa imetolewa na Mheshimiwa Rais, lakini na ilani ya uchaguzi ya CCM imo ahadi hii. Tumekubaliana na waziri wa ujenzi kuhakikisha kabla ya kufika mwezi wa 9 barabara hii inaanza kujengwa. CCM oye! Lakini nikiwa kule, mkuu wa mkoa akanihakikishia kwamba pamoja na kwamba mwezi wa 9 ndio agizo lako, mimi naanza kuratibu ujenzi tarehe 1 mwezi wa ngapi Mheshimiwa mkuu wa mkoa? Mwezi wa 6, yani leo. Na nimepata taarifa kwamba tayari vifaa vimeshuka. Nikupongeze sana mkuu wa mkoa. Hayo ndiyo mambo tunayotaka na ndiyo kazi iliyotuleta. Na kwa hiyo barabara ile inaanza kujengwa. Lakini pia nimekutana na malalamiko ya barabara ya Mafinga kwenda Mgololo ambayo na yenyewe iliahidiwa na Mheshimiwa Rais alipopita mwishoni mwa mwaka jana, na sasa tumekuja sisi wenye duka, hatuwezi kuacha ahadi hiyo Ichelewe kutekelezwa. Nimemwagiza waziri wa miundombinu wa ujenzi Profesa Mbarawa ahakikishe na barabara hiyo inaanza kujengwa kabla ya mwezi wa 9 kama tulivyokubaliana. CCM oye! Lakini hapa tuna barabara ya Iringa Pawaga inapita Mkwawa hapo inanyanyukia juu. Kweli si kweli? Barabara inatakiwa ijengwe isijengwe? Kwa lami kwa vumbi? Wangapi wanasema kwa lami? CCM oye! Niwahakikishie na yenyewe nimemwagiza waziri ahakikishe anaanza kuijenga haraka kabla ya mwezi wa 9. Hapo vipi? Hapo vipi? Tumekuja kazini, tumekuja kuzungumzia watu. Sisi hatuna muda wa kuanza kusema huyu mrefu, huyu mfupi, huyu mnene, huyu mfupi, mwembamba. Kazi yetu sisi ni kujadili mambo yanayohusu maendeleo ya watu na si vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Lakini leo asubuhi nimepitishwa kwenye barabara ya mchepuko inaanzia chuo kikuu cha Iringa, inatakiwa ishuke iende mpaka kule kwenye stendi ya Igumbilo. Nimeambiwa barabara hii kwa kule wameanza kuleta lami kidogo, hapa wameanza kufungua kasehemu kafupi sana. Barabara hii ina kilomita 7, sio urefu wa kushindwa kuanza kuifungua haraka. Barabara hii kwa uchumi wa Iringa ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu itasaidia kuondosha msongamano katikati ya mji. Sisi tumepewa dhamana ya kuongoza nchi. Nimemwambia waziri wa ujenzi, barabara hii hatutaki maneno marefu. Tafuta fedha popote ianze kufunguliwa ili ipitike kwa muda mfupi ujao. Hiyo ndio kazi iliyotuleta. Ndugu zangu, kilimo. Nimezunguka mkoa wa Iringa, ni miongoni mwa mikoa mitano ambayo ni ghala la taifa, ambayo kilimo chake kinailisha Tanzania na nchi jirani nyingi. Hongereni kwa bidii ya kilimo. Lakini kwenye kilimo, pembejeo ndio daraja la kuwa na uhakika wa kilimo. Mwaka jana wote ni mashahidi, mbolea kwenye mikoa yetu na nchi nzima, hatuwezi kumbebesha mzigo mwananchi mkulima kununua pembejeo kwa bei kubwa, akaweka nusu ya bei akamwachia mkulima nusu ya bei. Mbolea kuna maeneo wameniambia ilichelewa kidogo, na maeneo mengine malalamiko ni vifungashio. Kweli si kweli? Mbolea inayokuja mifuko yote ni kilo 50. Ninyi wengine mnataka kilo 20, wengine mnataka kilo 10, wengine mnataka kilo 5. Kweli si kweli? Lakini nimepita maeneo mengine, kwa mfano jimbo la Isimani wilaya ya Iringa, jimbo halmashauri ya Iringa vijijini, nimekutana na skimu ya Mkombozi, lakini pembeni yake kuna skimu nyingine ambayo ikitengenezewa mazingira ikawekewa bajeti mambo yananyooka. Lakini sio hilo tu, nimepita jimbo la Kalenga nikakuta pale Wizara ya Maji, tena niwapongeze sana, kupitia mamlaka ya bonde sijui mnaita, wamejenga bwawa zuri la kisasa na pembeni kuna eneo linalofaa kwa umwagiliaji, eneo kubwa sana. Kinachotakiwa ni kuweka fedha. Sasa mimi ndio mwenye serikali, hiyo ni kazi ndogo sana. Nimemuita naibu waziri wa kilimo aje aseme mwenyewe hapa wanafanyaje hayo. Lakini jana nilikuwa wilaya ya Kilolo, nimeenda Ruambuyuni, wana skimu yao pale imepasua tuta na sasa maji hayaendi kwenye banio. Hayo ndiyo mambo yaliyonifanya nikuite naibu waziri, karibu hapa, eleza unaenda kufanyaje hayo yatatuliwe.
CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu Katibu Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi. Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kipekee kabisa kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mpendwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa namna ambavyo imeipa kipaumbele sekta ya kilimo na kuikuza sekta hii kuhakikisha ya kwamba wakulima wa nchi yetu ya Tanzania wananufaika na kilimo chetu kinakuwa. Ndugu Katibu Mkuu, ushahidi wa maneno yangu ni bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka sana kutoka shilingi bilioni 292 mpaka shilingi bilioni 970, na hizi zote zimelengwa kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto za mkulima wa nchi yetu ya Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, naomba nianze na la kwanza la mbolea. Kama walivyosema vizuri, ni kweli tulikuwa tuna mfumo wa mbolea ruzuku. Mfumo huu ndo tumeanza nao mwaka wa kwanza, umekuja na changamoto na umezisema hapa. Nataka niwape matumaini ya wakulima wa Tanzania kama ifuatavyo. Cha kwanza, najua katika msimu uliopita mmetembea umbali mrefu sana kuifuata mbolea. Mmetumia gharama na muda wenu mwingi sana kuifuata mbolea katika vituo mbalimbali. Ndugu Katibu Mkuu, hivi sasa tumeshatoa maelekezo, tunaongeza vituo vya uuzaji wa mbolea, lakini vile vile tutatumia maghala tulionayo kwa ajili ya uuzaji wa mbolea, na vile vile tutatumia vyama vya ushirika kwa ajili ya uuzaji wa mbolea ili mbolea iweze kuwafikia wakulima walipo na wasitembee umbali mrefu kama ilivyokuwa wakati uliopita. La pili kwenye mbolea, ndugu Katibu Mkuu, mbolea ilichelewa katika baadhi ya maeneo kama walivyosema. Tumetoa maelekezo kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Ubora wa Mbolea Tanzania. Mbolea safari hii itaanza kuingia mwezi wa 7, wakati wakulima wanauza mazao yao, ili awe na uwezo wa kununua mbolea hiyo ndani ya mwezi wa 7, aihifadhi kwa ajili ya kilimo msimu unaokuja. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Alikwenda kumtafuta mwekezaji, amekuja kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea pale Dodoma kinaitwa Itracom. Kiwanda hichi kimeshaanza kazi, ndugu Katibu Mkuu. Mwaka huu wameanza kuzalisha mbolea. Asilimia kubwa ya mbolea itatoka Tanzania hapa hapa katika mkoa wa Dodoma, eneo la Nala, na tayari mbolea hiyo imeshafanywa majaribio katika nyanda za juu kusini na maeneo mbalimbali, imefanya vizuri, itaanza kuuzwa kwa uharaka zaidi ili wakulima waipate kwa wakati. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Dr. Samia Suluhu Hassan ameiongezea mtaji kampuni ya mbolea ya Tanzania TFC kutoka shilingi bilioni 6 za mwaka huu mpaka shilingi bilioni 40. TFC wataingiza mbolea ndani ya mwezi wa 6 huu, mbolea itakuwa kwenye maghala, tutaanza kuisambaza, wakulima watapata mbolea kwa wakati. Mama Samia oye! La pili la kwenye umwagiliaji, ndugu Katibu Mkuu, tumetenga shilingi bilioni 361 kwa ajili ya kuhakikisha tunaifanya nchi yetu ya Tanzania yote inamwagiliwa kuanzia kaskazini mpaka kusini, magharibi mpaka mashariki. Ndugu Katibu Mkuu, kazi hii inafanyika nchi nzima. Katika mkoa wa Iringa tuna skimu 49 za umwagiliaji, na hivi sasa ndugu Katibu Mkuu, tunayo skimu kubwa ya Mkombozi pale Isimani ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 55 kwa ajili ya ujenzi wa skimu hii ya umwagiliaji. Tunayo skimu ya umwagiliaji Mgambalenga Kilolo, zimetolewa shilingi bilioni 1.7, na tunayo skimu nyingine ya umwagiliaji Mtula iliyoko Mufindi, zimetolewa shilingi milioni 55. Ndugu Katibu Mkuu, iko hoja umeisema hapa ya kuhusiana na miradi iliyoko kule Isimani, na mzee wangu mzee Lukuvi yuko hapa anafahamu. Tumeanza na Mkombozi, lakini tutakwenda pia katika eneo la Magozi, vile vile Mkombilenga pamoja na Luganga. Ni maeneo yote ambayo tutafanyia kazi ndani ya jimbo la Isimani. Lakini vile vile ndugu Katibu Mkuu, bwawa la Masaka uliolisema, uliokwenda umeliona, niko na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, nimemwelekeza aipeleke timu yake kuanzia kesho, ndugu Katibu Mkuu, wakaangalia eneo hilo kama linafaa kwa umwagiliaji, tupime afya ya udongo, tufanye tathmini.
Kazi ya umwagiliaji ianze, wakulima wa Iringa waweze kunufaika. Ndugu Katibu Mkuu, umezungumza pia hoja ya kuhusu Ruaha Mbuyuni. Pale kuna wakulima wetu wengi sana. Serikali hii inawajali wakulima. Leo tumekuja hapa, wataalamu wameanza kazi leo na kesho wataendelea. Sisi pamoja na bonde la mto Rufiji chini ya Waziri Aweso tumekubaliana wao watafanya kazi ya kurejesha mto katika njia yake, sisi tutajenga tuta kubwa, maji yarudi kwenye mkondo, wakulima waendelee kulima, wanufaike na kilimo cha umwagiliaji. Ndugu Katibu Mkuu, Dr. Samia Suluhu Hassan anaandika historia katika taifa letu la Tanzania. Kwenye mwaka huu ujao wa bajeti yetu tunakwenda kuchimba visima 150 kila halmashauri nchi nzima kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Tunakwenda kuchimba visima 27,650 kwa ajili ya umwagiliaji, na ninaamini ndugu zangu wa Iringa, halmashauri zote mnaingia kwenye mpango huu wa visima 150. Mama Samia oye! Ndugu Katibu Mkuu, tunakwenda kuchimba mabwawa 100 na mkoa wa Iringa mtanufaika nchi nzima kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Ndugu Katibu Mkuu, kwa sababu ya muda naomba nimalizie kwa jambo moja tu ambalo niliona ni busara niweze kulisema. Ndugu Katibu Mkuu, mkoa huu ni kati ya mikoa ambayo inalima sana parachichi. Pale Kilolo, Mheshimiwa ndugu Katibu Mkuu, tunakwenda kuzalisha miche zaidi ya 50,000 ya parachichi kwa ajili ya kuwagawia wakulima wetu wa mkoa wa Iringa na mikoa ya jirani. Lakini eneo la Nyororo pale Mufindi tunakwenda kujenga kitu kinaitwa Common Use Facility. Ni nyumba au ghala ambayo itatufanya tukusanye parachichi yetu yote katika eneo moja, tutaikusanya, tutaigrade na tutaipakia vizuri ili parachichi ya Iringa iache kuonekana. Ndugu Katibu Mkuu, sisi wanasiasa huwa tuna mwisho na mwisho kabisa, naomba niruhusu na mwisho yangu kabisa. Mwisho kabisa, ndugu Katibu Mkuu, pale Kilolo kuna shamba la chai lilikuwa limebaki kama pori kwa muda mrefu sana. Dr. Samia Suluhu Hassan anaingiza fedha shilingi milioni 300, tunakwenda kulifufua shamba lile la chai kwa mara ya kwanza katika awamu ya kwanza, na wakulima wa Kilolo watanufaika kupitia kilimo hichi cha chai. Ndugu Katibu Mkuu, nashukuru sana kwa nafasi hii, asante sana. Tunaendelea kuilinda na kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa ilani ya CCM. CCM oye! Asante sana ndugu Katibu.
CCM oye! CCM oye! Hapo vipi? Meona vijana wa Youth League hawa. Huyu ni mbunge wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi, naibu waziri wetu wa kilimo, anajua kazi yake. Mpigieni makofi. Hongera sana Mavunde, hongera sana mheshimiwa. Lakini wakati nazunguka nimepita kwenye maeneo kadhaa, nikakuta changamoto zinazohusu afya na elimu. Nimeenda sehemu moja kwenye zahanati inaitwa Lyamgungwe, iko wilaya ya Iringa, halmashauri ya Iringa vijijini, kwenye jimbo la Kalenga. Nikakuta wamejenga zahanati, wananchi na serikali imepeleka imemalizia fedha, lakini kwa umbali wa ile kata, kule kata na kule ambako zahanati imejengwa kule tunafikiri wapate kituo cha afya. Sasa hapo pamoja na Ruambuyuni ambapo tumekuta kimejengwa kituo cha afya lakini hamna mochwari, pia hakuna jengo la x-ray, na mkijua kabisa Ruambuyuni ndio katikati ya Morogoro na sehemu ya Iringa ambapo ajali nyingi wautokea. Lakini vivyo hivyo hapo hapo Ruambuyuni tumekuta wananchi wameanza kwa nguvu zao kujenga madarasa pamoja na mabweni na bweni kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 kwenye shule yao. Na sisi ndio wenye dhamana ya kuongoza nchi.
Kama wananchi wameonyesha juhudi yao, serikali ni lazima iweke mkono wake kumalizia juhudi hizo. Sasa nimuite naibu waziri wa TAMISEMI aje aseme hapa mambo hayo anayafanyaje. Lakini wameomba ambulance na kule Malangali wameomba fedha ya ukarabati wa kituo chao cha afya na kuongeza jengo la x-ray. Sasa karibu tuambie mnafanyaje.
CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye! Kassim Majaliwa oye! Kinana oye! Na Comrade Chongolo je? Comrade Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na mimi nichukue nafasi hii mbele ya hadhara hii leo hapa Iringa Manispaa kuja kusema yale ambayo wananchi hawa wa Iringa, wa Tanzania kwa ujumla, walipopiga kura mwaka 2020 kukichagua Chama cha Mapinduzi, maana yake waliingia mkataba na Chama cha Mapinduzi kwenda kuunda serikali kuwatekelezea yale ambayo tuliwaahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Ndugu Katibu Mkuu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na wewe katika ziara zako mara nyingi umekuwa ukipita katika maeneo mbalimbali kama ulivyopita hapa Iringa, na hutuletea maelekezo ya kushiriki mikutano kutoa majibu ya yale tuliyoahidi na namna ambavyo tunayatekeleza katika serikali. Sasa leo nipo hapa kuwaeleza Wanairinga yale ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu Katibu Mkuu, baada ya maelekezo yako ulipotembelea kituo cha afya pale Ruaha Mbuyuni na kuona hakuna mochwari na wodi na chumba cha x-ray, ndugu Katibu Mkuu, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Ofisi ya Rais TAMISEMI imetafuta fedha na itapeleka fedha pale kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha x-ray na ujenzi wa mochwari mara tu tutapoanza mwaka wa fedha mwezi Julai mwaka huu. Katika zahanati ambayo iliikuta Iringa DC katika jimbo la Kalenga na zahanati tatu ulizozikuta jimbo la Isimani ambazo zina uhitaji mkubwa wa kujengwa. Ndugu Katibu Mkuu, ni kutoe mashaka mbele ya hadhara hii, serikali ya Mama Samia inachapa kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha ya kuwezesha afya za Watanzania kuwa imara na bora wakati wote kwa kusogeza huduma hizi jirani yao. Tutakwenda kutafuta fedha, ndugu Katibu Mkuu, na kuhakikisha tunajenga zahanati hii ya Liamunya iliyokuwepo Kalenga na kujenga hizi zahanati tatu zilizokuwa jimboni kwa mzee wangu kule William Vangimembe Lukuvi. Tutazijenga ili huduma hizi ziweze kufika jirani. Lakini ndugu Katibu Mkuu, niseme tu yale ambayo yamefanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta hizi mbili za elimu na afya. Ndugu Katibu Mkuu, hapa Wanairinga watakuwa ni mashahidi. Hivi sasa kila eneo linajengwa madarasa. Mheshimiwa Rais ametutafutia bilioni 230 kwa ajili ya kukarabati na kujenga shule zetu za msingi katika maeneo ambapo shule zimechakaa. Fedha imeenda kwa ajili ya kukarabati bilioni 230 ambayo sasa ujenzi huo unaendelea, na tumetoa deadline kama ofisi ya Rais TAMISEMI, mradi huo uwe umekamilika mpaka ifikapo tarehe 30 Juni mwaka huu nchi nzima, ndugu Katibu Mkuu. Lakini Wanairinga ni mashuhuda. Hapo zamani ilikuwa tunapokaribia kupokea watoto wa kidato cha kwanza, ilikuwa wananchi wanachangishwa, mwenye mbuzi atoe, mwenye ng'ombe atoe, ili kujenga madarasa ya kupokea watoto wetu kwenye mashule.
Alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan alisikiliza kilio cha CCM kutoka kwenye matawi mpaka ngazi ya taifa cha kwamba tusiwabane sana wananchi kuchangia shughuli hizi za kujenga madarasa. Dr. Samia Suluhu Hassan alitafuta bilioni 110 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tukajenga madarasa zaidi ya 15,000 nchi nzima ile Disemba 2021 kwa ajili ya watoto walioingia kidato cha kwanza Januari 2022 kuingia. Wote ni mashahidi hapa Iringa, ni mashahidi ndugu katibu mkuu. Hakuishia hapo, kuonyesha kwamba haikuwa fluku na kwamba mama yetu rais wetu mpendwa katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi alitafuta fedha tena watoto wanaoingia Januari mwaka huu, vile vile alitoa pesa tukajenga madarasa 8,000 nchi nzima ikiwemo hapa Iringa. Kila kata ya Tanzania ikiwemo manispaa ya Iringa na halmashauri zingine za mkoa huu zilipokea fedha za Mama Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu katibu mkuu, hivi ninavyozungumza, halmashauri zote na mkuu wa mkoa atakuwa shuhuda, kuna fedha imeingia kwa ajili ya kuongezea uwezo A-level zetu kupokea wanafunzi wa kidato cha tano mwezi huu unaokuja. Shule nyingi zimepokea zaidi ya milioni 570. Mama yetu ametoa bilioni 73 mwezi huu wa tatu wa mwaka huu kwa ajili ya ujenzi huo. Haya yote aliahidi katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na anayatekeleza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, bado haikutosha hapo. Kuna kata hapa nchini ambazo zilikuwa hazijapata sekondari. Katika ujenzi wa sekondari mwaka 2007 kuna kata hazikuwa zimeanzishwa. Kata zilikuja kuanzishwa mwaka 2010. Wao hawakuwemo kwenye mgao ule. Ililazimu watoto kwenda umbali mrefu kusoma, saa zingine ilisababisha mimba za utotoni. Wazazi walikuwa wanatafuta fedha kwa ajili ya hosteli za watoto wao. Dr. Samia Suluhu Hassan alisikia kilio hicho na alihakikisha walau kila halmashauri inapata shule moja au mbili zenye thamani ya milioni 470 ambazo zimekamilika na zimepokea wanafunzi. Na hivi ninavyozungumza, niwaambie Wanairinga na Watanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa tena bilioni 63 tunayepelekea kila halmashauri, halmashauri zote 184 zitapokea shule moja. Na kwa kutambua kwamba kuna inflation, vifaa vimepanda bei na kadhalika, Rais Samia ametoa milioni 570 kwa ajili ya ujenzi wa shule hizo. Hii yote ni kuhakikisha elimu yetu, watoto wetu wanasoma. Ndugu Katibu Mkuu, niende kwenye afya. Dr. Samia Suluhu Hassan anahakikisha afya za Watanzania zinakuwa imara na zinaboreka. Katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan alitenga fedha katika mwaka wa fedha tunaomaliza zaidi ya bilioni 39 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Sasa nirudi kidogo nyuma niseme kwa nini vifaa tiba. Alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais alijenga vituo vya afya 234 kwa mpigo nchi nzima. Baada ya vituo vya afya vile kukamilika, ndugu Katibu Mkuu, Chama cha Mapinduzi kilielekeza serikali ya CCM kwamba majengo yapo lakini vifaa hakuna. Dr. Samia alipotoa fedha zile, leo hii nchi nzima ikiwemo Wanairinga ni mashuhuda namna vifaa vya kisasa vinavyokwenda katika vituo vyetu vya afya na zahanati zetu. Na kila mwaka Dr. Samia anatenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Hiyo ni nchi nzima. Lakini kwa sababu mfumo wetu wa afya unafanya kazi kwa rufaa, zahanati atakwenda kituo cha afya, kituo cha afya atakwenda hospitali ya wilaya, hospitali ya wilaya atakwenda hospitali ya mkoa na ya rufaa na kadhalika. Niwaeleze hapa mbele ya hadhara hii, ndugu Katibu Mkuu, hivi sasa tuko kwenye mchakato wa manunuzi Kwa maelekezo yake Dr. Samia Suluhu Hassan, kila halmashauri itapata ambulance 2 nchi nzima katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hizi ambulance kwa sababu zinabeba wagonjwa, Dr. Samia aliona kuna haja ya kuwa na supervision ya zahanati zetu na vituo vyetu vya afya. Wataalamu wetu wilayani wazitembelee. Ametoa fedha, kila halmashauri itapata gari moja kwa ajili ya supervision. Hii yote ambulance za zaidi ya thamani ya bilioni 91, hizi za supervision bilioni 63. Ni fedha ambazo Mama Samia amezitoa kwenye idara ya afya ambayo haijawahi kutokea toka tupate uhuru. Ni mnukuu kaka yangu Lusinde Mneki kwamba vijana wa leo hawajui tulikotoka. Laiti wangejua tulikotoka, wangeona kazi inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Maandiko yanatuambia kwenye Biblia, utomaso kuona ni nini? Kuamini, si ndivyo? Leo hii yale yaliyoahidiwa na CCM, ndugu katibu mkuu, sio ya kuhadisiwa. Kila mmoja wetu anayaona kwa macho, sio kwenye elimu, sio kwenye afya, lakini katika miundombinu ya barabara. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, wana Iringa, bajeti ya mamlaka ya barabara ya mijini na vijijini TARURA ilikuwa bilioni 226, ambapo ndio ilikuwa inatutengenezea barabara zetu. Alipoingia Dr. Samia Suluhu Hassan aliona pengo hilo kwamba tutatumia muda mrefu katika ujenzi wa barabara, akatafuta fedha na kuiongezea TARURA budget. Ndugu katibu mkuu, budget kwenda bilioni 776, mara tatu ya ile aliyoikuta, kwa mapenzi yake makubwa ya Iringa. Leo hii vijana wa bodaboda wanaofanya kazi ya bajaji, wanaofanya teksi, daladala hapa Iringa wanateleza kwenye lami iliyojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara kuanzia Mtwivila ukienda Kihesa Road, ukienda Mawelewele, zote zina lami hapa katika manispaa ya Iringa. Na sio Iringa tu, hivi tunavyoongea ndugu katibu mkuu, pale Mufindi kuna barabara ya kilomita 10 ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami, ambayo huenda isingefikiwa kama si Dr. Samia Suluhu Hassan kuiongezea fedha mamlaka yetu ya barabara ya mijini na vijijini TARURA. Na tutaendelea kuhakikisha miradi hii ambayo serikali ya CCM kupitia mwenyekiti wake wa taifa anatafuta fedha na kuipa serikali yake inasimamiwa vizuri na kuhakikisha inakwisha kwa wakati, kwa viwango vikubwa, bila ubadhirifu wowote wala fedha yoyote kupungua. Ndugu katibu mkuu, kuna mengi kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI imebeba maisha ya Watanzania. Kuna mengi nilitamani kuwaeleza, lakini muda hautoshi. Lakini haya yote ni CCM, hakuna mwingine. Ndugu katibu mkuu, nashukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Hapo vipi? Hapo vipi? Hawa ndio vijana mawaziri na manaibu waziri, askari wa mwavuli wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yao ni moja tu, kuchapa, kuchapa. Sasa ndugu zangu, saa hizi ni saa 11 na dakika 28 na bado waziri mmoja. Lakini alipokuja naibu waziri wa kilimo amesema hapa kuhusu mabwawa 100. Mimi nakuagiza bwawa moja jenga kwenye kijiji cha wafugaji pale Ruambuyuni. Tulienda kwa Wamasai fulani pale. Hakikisha bwawa moja linaenda pale. Kwenye hayo 100, hayo 99 panga, hilo moja nimeshakupangia. Si ndio? Si ndio raha ya kuwa na mamlaka? CCM oye! Lakini naibu waziri wa TAMISEMI rafiki yangu Deo, umezungumza yote lakini umeacha machinjio ya wapi? Ngelewalo, si ndio? Wanataka bilioni 1.9 wanunue vifaa, machinjio ianze kuchinja kisasa. Leo najua unarudi Dodoma, usiondoke kwenda Dodoma bila kupita pale kuangalia hali halisi na kuweka mpango wa kuleta hiyo fedha. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, Nimetembelea leo uwanja wa Nduli na nasikitika mpaka leo bado mnauandika uwanja wa Nduli. Kwa nini msiite uwanja wa Iringa au wa Mkwawa? Sasa ni Iringa sio wa Nduli tena. Nimeona pale mambo yanayoendelea. Lengo ni ule uwanja utuletee mambo ya msingi kwenye mkoa wa Iringa na nyanda za juu kusini. Hapa ndio kitovu cha utalii wa nyanda za juu kusini. Tunataka ule uwanja usaidie kuleta watalii kwa wingi ndani ya mkoa huu na mikoa mingine ya chini. Lakini lazima ule uwanja sasa uelekezwe kwenye kutanuliwa ili ndege ya mizigo iliyonunuliwa na serikali hii chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inayotua kesho kutwa ndani ya jiji la Dar es Salaam na uwanja wetu wa Mwalimu Nyerere iweze kuja kutua hapa, kuchukua parachichi, kuchukua mboga, kuchukua nyanya na kuzipeleka kwenye soko la Ulaya ili mambo yetu yatunyokee. CCM oye! Tumezungumza pale na nimeshaelekeza TANROADS waanze kujielekeza kwenye hiyo kupitia Wizara ya Ujenzi ili baada ya kumaliza awamu hii sasa wautanue ile ndege ianze kutua hapo. Hapa vipi? Lakini ndugu zangu, machinga walikuja na bango moja wamesema milioni 700 za mtaji. Ngoja niwaambie hizo hazitoshi. Baada ya kutengeneza utaratibu mpya ambao utatumika kwenye kutoa mikopo ya 10% ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu, pesa zitakuwa maradufu ya hizo. Subirini, mambo mazuri yanakuja. CCM oye! CCM oye! Kuna jambo la katiba mpya, watu wanapiga piga kelele huko. Ngoja niwaambie, CCM ndio chama kiongozi na ndio chama kitachoongoza mchakato wa katiba, na katiba ya kisasa, katiba iliyopitiwa na kuandaliwa kisasa itatengenezwa kupitia mikono na uongozi na usimamizi na uratibu wa Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Msidanganyike, watu wengi wanalalamikia na kutaka katiba kwa maslahi binafsi. Wengi ukiangalia kwenye katiba hawazungumzii pembejeo za kilimo, hawazungumzii uhakika wa usalama wa Watanzania, hawazungumzii miundombinu ya barabara. Wakizungumzia wanataka tume huru ya uchaguzi, wanataka mambo ambayo yatawapa nafasi ya kwenda kwenye madaraka. Lazima tuangalie mambo yanayoenda kuboresha maisha ya Watanzania kutokea hapa kwenda mbele na sio vinginevyo. CCM oye! Mwisho, nimepita kwenye miradi ya maji. Meenda mradi wa Uhambi Ngeto, si ndio? Huko pale Ilula kwa juu kidogo. Nimekuta pale changamoto, mradi kidogo hauendi kwa spidi. Lakini nimeenda Ruambuyuni, nimekuta maji yana udongo mwingi, yana tope jingi. Na nimeenda Mufindi, nikakuta pale kuna mradi wa maji wa miji 28. Nikasema kwa sababu kuna mambo makubwa yanafanyika hapo jimbo la Isimani, kuna mradi mkubwa wa maji ambao unahusisha vijiji 29. Naipongeza Wizara ya Maji kwa dhati ya moyo wangu. Lakini huku kwingine huku mambo hayajaenda sawa, na hasa pale Ilula. Nimeona nimuite waziri mwenye dhamana ya maji aje mwenyewe hapa. Najua uchapakazi wake, najua anavyojituma kutatua changamoto za wananchi, najua anavyohangaika kwa lengo la kutimiza azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Sasa kule nilikopita ndoo bado haijatuka kituo toka kichwani. Nataka aje hapa aseme anashushaje hiyo ndoo. Na waziri wa maji, karibu kwa ajili ya kuhitimisha. Na wewe sasa nakupa na dhamana ya kufunga mkutano kabisa. CCM oye!
Tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Injinia Chongolo safi! Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Ukisoma maandiko ya dini yanasema katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Nitumie nafasi hii kukupongeza wewe na timu yako kwa kazi kubwa ambayo unaifanya katika chama chetu. Piga makofi mengi sana kwa katibu mkuu wetu. Kuna ziara za aina nyingi sana, lakini katibu mkuu na timu yako tumeona unafanya ziara za kusikiliza na kutatua. Nataka niwaambie katibu mkuu wetu ndugu yetu Chongolo na injinia pia ni jembe, ni wembe wa kutosha, tumpigie makofi mengi sana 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 sana. Mbalimbali na umepita katika miradi mbalimbali. Moja katika miradi ambayo umepita katika miradi ya maji. Yapo maeneo ambayo umetupongeza, pongezi ambazo umetupa ziende kwa rais wetu, pongezi ulizotupa ziende kwa watendaji wetu, tuwapigie makofi mengi sana watendaji wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya maelekezo yako ulisema kwamba ndani ya siku 10 niwe nimeingia katika mkoa huu wa Iringa. Nataka nikuhakikishie nimeingia Iringa na nitakuwa katika siku 2 katika mkoa huu. Maeneo yote ambayo umetoa maelekezo nitafika kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto ya maji ili wana Iringa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kubwa ambalo nataka niwaambie na nikuwaasa wakandarasi, Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji mijini na vijijini. Nataka niwaambie wakandarasi, nataka niwaambie wataalamu, yeyote ambaye atataka kutukwamisha, mimi ni kijana bwana, ukizingua tunazinguana, na kesho tutakutana saiti kwa ajili ya kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi kama Wizara ya Maji tumepewa maelekezo mahususi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Itakapofika 2025, 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa eneo hapa mjini manispaa tuna 90%, lakini pamoja na asilimia hizo 97 tuna 3% ambazo bado hatujazifikia, kwamba sisi tunataka tuwe na 100% kabisa. Mheshimiwa mbunge wenu dada yangu Jessica ameeleza maeneo ya Ugere, maeneo ya Msisima, maeneo ya Mibata hadi Mtwivila Mlimani kwamba haya maeneo yana maji lakini si ya uhakika. Nataka niwaambie sisi Wizara ya Maji si wizara ya ukame. Wataalamu wa mamlaka ya maji Iringa, nataka niwaelekeze kazi ya kupeleka maji katika maeneo ambayo ameyasema Mheshimiwa mbunge yaanze mara moja katika kuhakikisha wananchi hawa wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika eneo la vijijini, mkoa wa Iringa una vijiji takribani 360, lakini kupitia wakala wa maji vijijini tumeshafikisha maji katika vijiji 305. Tuna vijiji 55 vinapata maji lakini si vya uhakika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kupitia bajeti yetu ya Wizara ya Maji ambayo imepitishwa na waheshimiwa wabunge kwa 100%, tumetoa maelekezo kwamba katika mkoa huu wa Iringa tunakwenda kujenga miradi ya kimkakati, miradi 39 ambayo itakuwa na gharama ya thamani ya bilioni 79 kwa ajili ya kuhakikisha 85% ya upatikanaji wa maji vijijini unapatikana. Mathalan, ukienda katika jimbo la Isimani tunakwenda kujenga mradi wa Pawaga wenye vijiji takriban 15 ili katika kuhakikisha kwamba wananchi wake Mheshimiwa Lukuvi wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini ukienda Mufindi tunakwenda kujenga mradi mkubwa wa Ifagi ambao utagharimu bilioni 41. Ukienda Igowole Mufindi DC tunakwenda kujenga mradi wa bilioni 3.2, lakini ukienda Mbalawala Maziwa Mufindi napo tunakwenda kujenga mradi wa bilioni 8. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu wana Iringa, pamoja na haya ambayo tumeyazungumza, lakini nina maelekezo mahususi ambayo ametupa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, nimepewa salamu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anatambua upatikanaji wa maji katika mji huu wa Iringa ni 97%, lakini ametoa maelekezo kupitia wizara yetu ya maji Anatoa bilioni 203, ametuelekeza twende tukatupie maji ya mto Mtitu ili kuhakikisha kwamba eneo hili la Mlinga tunamaliza kabisa tatizo la maji. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa nataka niseme dhati ya moyo wangu kwa watendaji wa mamlaka ya maji ya Iringa. Ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini mwananchi naye asisahau kwamba ana wajibu wa kulipia bili za maji. Nachotaka kusema ni ya kwamba maji si biashara, maji ni huduma. Kwa hiyo watendaji wa mamlaka ya maji hapa Iringa na wengine wote Tanzania, ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Vipo vitu ambavyo sisi kama viongozi tutasamehe, lakini kumwona msoma mita au mtendaji yoyote wa serikali anambambikizia mwananchi maji, huyo hatutokubaliana naye, huyo anatukwamisha na tutashirikiana naye katika kuhakikisha tunatatua matatizo haya. Lakini mwisho ambalo ninachotaka kumwambia katibu mkuu, tuna takribani vijiji 3,000 ambavyo nchi nzima ambavyo hatujavifikia kwa maji ya uhakika. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa mitambo 25, katika kila mkoa utakuwa na mtambo wake wa uchimbaji wa visima. Katika mkoa huu wa Iringa mtambo tayari tumeshaufikisha wataalamu wetu. Maeneo ambapo wananchi ukichimba kisima wanapata maji, twende tukachimbe visima ili wana Iringa waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mwisho, ukisema tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutoacha wana Iringa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi.
DJ. Ah bwana. CCM oye! Tutulie, tunaahirisha mkutano wetu sasa hivi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kutokana na muda, nimeomba nitoe shukurani kwa niaba ya CCM mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakushukuru sana kwa ziara yako mkoa wa Iringa. Katika ziara yako umetusihi mambo matatu. Umesema kwamba tuendelee kufuatilia utekelezaji wa ilani ya chama, umetuambia tuimarishe chama, na cha tatu tujitahidi kutatua kero za wananchi. Hiyo tunakuahidi itakuwa moja kati ya wakituambia tuna kichwa kama boga, tunaenda kwa wananchi. Wakituambia sijui tuna sura kama nini, tunaenda kwa wananchi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunakushukuru kwa ziara yako na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba CCM Iringa ipo salama, tunaendelea na utekelezaji wa ilani, na karibu tena sana sana Iringa, na hapa nyumbani kwako muda wowote karibu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
CCM oye! Asasi oye! Ndugu Katibu Mkuu, mwisho wa shughuli yetu tunaomba tukukabidhi zawadi. Tunaanza na Iringa mjini. Chap chap. Zawadi ya Iringa mjini. Zawadi ya Iringa mjini.
Piga makofi, piga makofi.
Zawadi ya Iringa mjini.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda, tunamzimia, Samia mchapa kazi, tunampenda.
Haya. CCM oye! Chama cha Mapinduzi Iringa mjini wanamzawadia katibu mkuu mchele kilo 100 na mafuta lita 20. Haya haya, CCM oye!
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunamzawadia katibu mkuu ng'ombe wawili jike na dume, na kwa niaba hiyo namkabidhi kamba. Ng'ombe wapo hapo nyuma, tafanya utaratibu kuwasafirisha dume na jike. Lakini pia tunakabidhi mbuzi wawili kwa ajili ya wasaidizi wa katibu mkuu ili nao wakapate supu.
Na mabwana, shukuru kwa ukarimu wenu, tunawashukuru kwa hisani zenu, tunawashukuru kwa upendo wenu. Tunashukuru zaidi kwa zawadi ambazo mmetupatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila ambacho mmekitoa awarejeshee, awape cha ziada. Tunawashukuru, tunawapenda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
DJ Philly 255.
CCM oye! Asante sana ndugu katibu mkuu, asante sana Wanairinga, mkutano umefungwa rasmi.
I want to party. Daddy, me I want to
Oya we mwenzenu mimi sijui kutongoza. Asante. Asante. Asante.
Daddy, me I want to party. Daddy, me I want to party. Daddy, me I want to party. Daddy, me I want to party.
Uje mwake nani anpandisha midadi antafuta lawama, mwambieni bwana uje mwake nani.
Haya, tunawashukuru sana vijana wa hamasa wote, madiwani wote wa manispaa kwenye kikao pale mnahitajika. Lakini pia kama kuna mtu amedondosha simu atamwona katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Iringa mjini. Lakini pia wanachama wa Makorongoni wote.
La umoja, tunawaomba wote mbaki la umoja. Aliyepotelewa na simu, Aloisi, Aloisi popote ulipo, Aloisi popote ulipo, njoo jukwaani. Mtoto mdogo uliyemwagiza kuja kuchukua simu si rahisi. Wanaume imeisha hiyo.
Pretty girl, go, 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 go. Pretty girl, go, go, go. Show me what you got. Show me what you got.
You know what a man, what a man, what a man, what a man, what a man.
Wanangu kina Chino tumetoka batani.